Sikia, hapa naongea na mtu ambaye umehubiriwa habari za kuingia katika sherehe hii kwa miaka mingi, lakini bado huko kule nje unasema siwezi kuingia kwa sababu kuna vitu sijaweka sawa. Vazi la harusi hutalipata kule, njoo upewe hapa. Hapa ndipo kuna vazi. Ukiingia, huyu ambaye ni mhudumu anakutazama anasema hizi nguo ulizovaa hazifai. Sasa tunasema kuna joho ile hapo. Nisikilizeni, hakuna mwanadamu anayeweza kutenda matendo mema kwa nguvu zake mwenyewe. Hicho kitu hakiwezekani. Vingine vyote utafanya usanii, na usanii ni wa muda. Kuna tofauti kati ya character, behavior na habit. Character ni kile ambacho umeumbwa nacho, ni maumbile, kiko hapo hapo. Behavior ni ile ambayo unabadilika kutokana na mazingira. Hata hapo ulipokaa watu wote wanakuona mtakatifu kweli kweli, ila baada ya tukio unaelewa wewe mwenyewe. Hiyo ni behavior. Habit ni kile ambacho unakirudia mara kwa mara. Yesu hakuja kufa kwa ajili ya behavior na habit. Hivi ni vitu tunaweza kuvidhibiti wenyewe tu. Watoto wetu tunawaambia wewe acha kelele, hiyo ametulia, maana unamtishia. Lakini kile cha ndani anayeweza kukibadili ni Yesu Kristo anayekupatia vazi la harusi. Unasema lakini sasa mchungaji nitafanyaje? Hivyo hivyo ulivyo, njoo kwenye ukumbi wa sherehe ambao ni kanisa la Mungu aliye hai.